The playlist.
I got my girl right there, Hamisa MOBETTO.
Yeah, what's up everybody?
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
You good?
I'm great.
Yeah. So kabla Hamisa hajaenda kubonyeza ngoma tano anazokubali kwenye show la Kibabe The Playlist, niliona kwanza ulidondoka pale Afrika Kusini, Johannesburg ilikuwa ile kwenye zile awards za Star GT, eh?
Star QT Award.
Yes, Star QT mwaka 2016 na ulishinda kama Best Dressed Lady.
Yes. Well, I think kwa sababu I dress really good.
Yeah.
I definitely believe I'm one of the best dressers. Kabisa, yani najua kuvaa, kupangilia na kila kitu. Yeah. So I'm glad waliona hiyo wakaniweka, Watanzania wakapiga kura nikashinda. So I'm grateful.
Watanzania walipiga kura wakashinda.
Yeah.
Unaamini kwenye kura?
Naamini sana kwenye kura. Si ndio maana nimeshinda.
Kwani? Oh yeah.
Yes.
Kulikuwa na haya mambo kwamba watu hawaamini sana kwenye kura, ndio maana safari hii tumekosa tuzo kwenye MTV.
No, I believe niko like unajua kwa Tanzania like kama especially kama ni mziki.
Yeah.
Like unajua kwa sababu kama sisi mamodo ni kama especially kama kuvaa ni kawaida, like you can just order nguo online, utavaa utapendeza.
Yeah.
Lakini when it comes to music afu compare kwa nchi nyingine inakuwa shida sana kutusua kwa sababu especially lugha nini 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 nini. Yeah.
Mambo mengi, eh?
Yeah.
Lakini unaamini kwenye kura kwamba kura ndo zina, hauamini kwamba kama watu wengine wanafikiri kwamba mwaka huu tumekosa tuzo ni kwa sababu wa Afrika Kusini na wa Nigeria wamepewa, wamepangwa.
Naamini kwenye kura kabisa. Yeah. Hapana, hawajapewa na kupangwa kwa sababu pia unajua, kwa sababu pia Tanzania sisi tuna teams, kwa teams na kama zinatutenganisha. Kwa hiyo unajua kama wale timu wote wangekuwa kitu kimoja, that means labda Tanzania wote tungeweza kushinda, lakini no, kuna nusu wanaenda huku, kuna nusu wanaenda huku.
Oh, zile teams
Kuna Watanzania wengine wana even diriki kupigia promo Instagram wa Nigeria washinde wao.
kuwapigia kura wa Nigeria.
So it's very bad.
Oh yeah. Wewe ni timu gani?
Ni team Tanzania.
You already know, huh?
Yeah.
So nafikiri hizi timu zina faida au zina hasara?
Yani zingekuwa zina faida zaidi kama zinge reunite. Yani kama unajua team sawa, everybody can have their own teams.
Yeah.
Unajua kila mtu anasupport, ndio maana mpira kila mtu anasupport kwake.
Yeah.
Lakini when it comes kwenye kitu ambacho ni nchi yako, haujalishi kwamba wewe unatokea sijui timu gani, yani hai count kabisa. Like inabidi muwe kitu kimoja, mpige kura kwa umoja, muhakikishe Tanzania kama nchi inarudi. Sio kwa sababu tu mimi sijui timu nani alafu mwingine hayuko alafu mwingine ndo yuko, inakuwa so fair. Ndio maana tunashindwa.
Oh. Uzalendo.
Uzalendo kwanza.
Uzalendo haupo, yeah.
Yeah.
Alright, wakati uliposhinda ile tuzo kule Afrika Kusini kama best dressed lady, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Hakukuwa na mipango yoyote kule, labda kampuni za kule kubwa za umodo and stuff like that, kuna plan ambazo mliongea?
Yeah, kuna some company ya products like beauty products. Siwezi kusema sasa hivi now, like, yeah, lakini I'm supposed to like shoot with them a commercial, yeah, to see what everything is going.
Yeah. Matangazo yanafanyika huko kwa Afrika Kusini.
Yeah. Yeah, huko kusini. It's a South African company.
Alright, hizo moves zote ambazo unafanya Hamisa MOBETTO inakuwa brand kubwa since way back mpaka sasa hivi ulivyofika.
Yeah.
Every year, every time and then. Nakumbuka last time tunafanya the playlist tulikuwa mwaka juzi, sio mwaka jana.
Ilikuwa sijui mwaka gani ule? 2013 14.
2010, hii ni 2016.
Sita, yeah.
Ile ni kwa 2014.
Yeah, si muda, mwaka juzi.
Yeah, mwaka juzi. Yeah, by then tulikuwa tunazungumzia issue za wewe kwenda Nigeria na Kenya. Na uliniambia Nigeria kule kulikuwa kuna kazi unafanya, kuna mama mmoja hivi alikuhook up nini?
Yeah. Yeah.
Yeah, na walikusearch kwenye Instagram, kwenye mtandao uliniambia, ya.
Yeah, kuna designer kwenye Instagram tu akanipata. Yeah.
So every year, kila mwaka Hamisa anaenda brand yake inakuwa.
Inakuwa.
Yeah.
Yeah.
Unafanya hizi vitu mwenyewe au kuna kampuni au kuna managers huku nyuma?
No, so far nafanya mwenyewe kwa sababu I believe unajua saa ingine ukiwa wewe ndio peke yako unakuwa unajua unakitaka nini.
Yeah.
Ni ngumu sana mtu mwingine kumtengeneza Hamisa MOBETTO unayemtaka wewe.
Yeah.
Kwa hiyo for now ni bado niko peke yangu. Of course kama kunatokea kitu hivi naweza kuomba mtu anisaidie katika shughuli hii na hii, lakini for now bado niko peke yangu. Sijaona bado mtu ambaye anafaa kuwa manager wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Vitu gani ambavyo unavitazama mpaka mtu awe manager kwako?
Anabidi kwanza mtu kuwa manager anabidi kwanza anijue mimi. Like first anabidi anijue.
Oh yeah.
Akishanijua aone like mimi natakiwa niwe wapi, nifike vipi. Pia tujumlishe vision zangu na vision zake. Tunabidi tuwe tunaongea lugha moja na tunaona picha moja, la sivyo inakuwa hatuwezi kufika popote.
Zimatch. Oh yeah.
Yeah.
Umeshamfikiria mtu labda kichwani hivi unaona huyu?
Bado.
Oh yeah. So bado utaendelea kuipush brand ya MOBETTO mwenyewe mwenyewe.
Hivyo hivyo. Yeah, hivyo hivyo.
Alright. Tumeona umekuwa ukifanya kazi nyingi sana, kazi nzuri sana za kuvutia, za kupendeza, na models wengi duniani, unanielewa, wanakuwaga na brand zao.
Yes.
Ukiachana na hiyo ambayo umeniambia bado inapikwa huko Afrika Kusini and stuff.
Yeah. Yeah.
Wengi wanakuwa na brand zao, kama ni nguo, kama ni lipstick, kama ni perfume, kama ni lotion, chochote kile.
Yeah.
Wewe kuna mipango ya kuja baadaye kuja kuona
Katika hivyo vitu vilivyosema kuna kimoja chake ambacho naanza kukishughulikia, lakini siwezi kusema no, it's supposed to be a secret.
which is no, which is ina happen lini?
It's Mid next year I think everything will be done.
Oh, katikati ya mwaka, mwakani. Oh yeah. Ni process sana mpaka tusubiri muda huo au ni aje ni aje?
Yeah, kwa sababu ni lazima vipimwe like hivyo kwenye laboratories and stuff, yeah.
Oh yeah. And all those unafanya mwenyewe?
Hivyo kuna lazima, like of course kuna hela ambayo nitatoa na kuna kampuni ambayo nitaiingiza, lakini sio manager. Nakuwa like I work with another brand.
Oh. Kwa hiyo unafanya partnership, haufanyi watu wa kumanage.
Yes. Yeah.
Oh, unaogopa sana watu wa kumanage, yeah?
Yeah, I need to, mi ni mtu ambaye siwezi kutrust mtu kirahisi, kwa hiyo I need to like hivyo kuendelea endelea.
All right.
Yeah.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we're having so much fun out here. By the way, we get international model, actress Hamisa MOBETTO, ni queen without a crown, yeah?
Yeah. Yes.
Yeah. A queen without a crown, you already know.
Yeah, I'm the only queen without a crown. Unajua a queen lazima awe na taji.
Yeah. Yeah.
Alafu mimi sina, lakini queen.
Hatari sana, hatari. Lakini una make waves. You already know. So anabonyeza ngoma tano unaweza kubali na mastori kibao. Tunaendelea kupiga naye mpaka 8 kamili mchana, so you gotta be right there and not go nowhere. So Hamisa, right about now, unaenda unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye the playlist, alafu mastori yaendelee.
Yeah. Okay, kwa ngoma yangu ambayo itakuwa nambari 5 ni ngoma inaitwa, ni mpya nadhani, inaitwa Nilipize.
Yeah.
Ameimba kijana fulani hivi anaitwa Ibla Nation. I think ni nyimbo yake ya kwanza kama sikosei.
Yeah.
It's a very touchy song. Naipenda, na maneno mazuri. Yeah. Kwa hiyo it's that one.
Kwa hiyo tusikilize maneno yake, eh?
Yeah, pamoja mtakuwa mnatiatia huruma kidogo.
Moja kati ya ngoma nzuri kwenye the playlist imechaguliwa na Hamisa MOBETTO, Ibra Nation, ngoma inaitwa Nilipize. Ni ngoma fulani hivi ya taratibu nzuri, lakini inasikilizika na ina ujumbe fulani hivi mzuri, ambapo umenifanya pia nianze kujiuliza maswali mengi sana, the reason why Hamisa, kwa nini umeichagua hii ngoma yenye ujumbe mzito namna hii?
Amazing. Well, kwa watu ambao wanajua mimi, wanajua kwamba napenda nyimbo za kuumizwa. Sio kama nimeumizwa sana, hapana. Kwa sababu naamini msanii kama msanii akiimba nyimbo ambayo kama kitendo au akiimba nyimbo ambayo inaumiza au kaumia, inakuwa ina maneno mazuri zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Alafu pia kingine, unajua katika hii dunia I think hakuna watu wengi, watu wachache ambao watajali kama ukiwa katika mapenzi na unapenda. Lakini kila mtu atakusikiza ukiwa umetendwa. Like nobody cares if you're in love.
Oh yeah. Wakati vitu vizuri, wakati vitu vinapika.
Like yeah, and even nobody cares when you're in love.
Oh yeah.
Lakini ukitendwa, kila mtu atakujulia hali.
Haikuhusu ngoma Hamisa.
Hapana, hata kidogo.
Oh yeah. All right, Ibra Nation, ngoma inaitwa Nilipize, yeah. Bado ngoma nne ambazo Hamisa anazikubali kwenye show la Kibabe the Playlist. Unafikiri ni ngoma gani na kwa nini? Yes. E bana, acha kama vipi tuwacheki washikaji fasta fasta kwenye SMS na wenyewe tuwape Babe Town Red Now na mnyamwezi wangu Lil Ommy. Aina noma pamoja sana. Endelea kusikiliza mpaka 8 mchana mwanangu. Ni kweli ni nani? Ni kweli ameolewa au hajaolewa?
Again, sijaolewa jamani.
Tayari sana. Watu wanataka kutoa mahari, watu wanataka kutoa posa.
Nakwambia.
Yes, so you already know, eh? Back again kwenye show la Kibabe the Playlist mpaka 8 kamili mchana. Umeshasikia ngoma ya Ibra Nation, Nilipize, kaibonyeza Hamisa MOBETTO Mabenga kwenye show la Kibabe the Playlist.
Yeah.
Bado ngoma nne bana, ni ngoma gani na kwa nini? Before hajaanza kuzibonyeza hizo ngoma, inabidi kwanza tupige ma story story kibao. Hamisa, umekuwa unafanya model kwenye video kama video queen, video vixen, na pia unafanya kwenye mabango, matangazo. Kati ya hivi vitu viwili, kipi ambacho una enjoy sana kufanya?
Yeah. Na enjoy zaidi kufanya fashion shows as a runway. Yeah, kuwa stejini kutembea.
Oh yeah.
That's what I enjoy the most.
Na kipi ambacho kinalipa sana?
Kinacholipa sana, I think music videos pays and movies pays.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, and yeah. Na matangazo ya nguo yanalipa sana.
Yeah,
Fine, yeah.
ulikuwa na ile plan ya kufanya movie, ilidondoka na nini? Last time pia.
No. Like
Last time tulizungumzia hiyo.
yeah, unajua movies was like, kwa sababu unajua movie nilikuwa siko tayari mpaka nikajifunze na nikasomee na vitu vingine. Lakini sasa watu nadhani wakaamua kwamba watu kwenye industry kwamba hawezi kusubiria mpaka nikasome, sijui nikasomee, no.
Kaamua kuibutua.
Wakabidi, yeah.
Oh yeah. Alright, so umeniambia music videos pamoja na matangazo ya nguo and stuff like that ndo zina pay zaidi.
Yeah.
Lakini una enjoy zaidi zile fashion shows and stuff like that.
Runways, yani unajua ukiwa stejini sasa mwanamuziki ana perform alafu unatembea.
Oh.
Kwa hiyo ukitembea pale kila mtu anakuangalia nini nini, unajishaua na manini. Kwa hiyo yeah, it's a good feeling.
Oh yeah. Alright, ni video gani ambazo toka umewahi kufanya ilikuwa kwako ni umelipwa zaidi, ni ya gharama sana kwako kulipwa?
Salome.
Salome.
Yeah.
Oh yeah. Kama mchele kiasi gani hivi?
Siwezi kusema, but it's a lot of money. Yeah.
Oh yeah. Salome ndo video ambayo Mobenga amelipwa sana. Na ni video gani ambayo mkwanja wake yani haukuwa kiivo?
Sasa Sasa hapo utaniingiza ugomvi kwa watu.
Ah, no.
Sitaki.
Probably ni makubaliano. So tunajua kila kitu ni makubaliano.
No, I think nilifanyaga zamani video ya Barnaba inaitwa Magubegube.
Oh yeah.
Nadhani nililipwa kidogo kwa sababu, si kwa sababu hakuwa na pesa za kunilipa hivyo, lakini kwa sababu niliact part ndogo sana. Yeah, kwa sababu ilikuwa si ndogo.
No.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa hivyo.
Oh yes.
Unajua pia inategemea na part ambayo unaicheza, kama kwenye movie ama kwenye video. Kama ukiwa main character, of course you're gonna get more.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, katika kufanya nao kazi wasanii wote, hakuna hata msanii mmoja hivi elewaka.
Kuwa kazi not.
Kuwaka as in kuwaka. Unanielewa? Kadata akataka mdate na nini and stuff like that.
No.
Kama video queen hivi.
Hapana. Hapana.
Amna. Manake tunaona models wengine wakienda kwenye set, kwenye location. Mambo baadaye yanapitiliza zaidi.
It depends unavyojiweka, alafu ukishajua kama nimeenda hapa kwa ajili ya kazi, ni kazi tu.
Yeah.
Yeah. Unless kama mahusiano labda angeanza huko way before hiyo music video, lakini kama umeajiriwa kwanza, hata huo muda huwezi kufikiria.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, true.
Alright. Kulikuwa na mtazamo ambao uliwahi kutoka kwenye mitandao ya kijamii. I don't think kama uliwahi kukutana nayo. Watu wakawa wanaposti picha zako zile nzuri nzuri zile fulani hivi. Umepiga vidude fulani tu yani, unanielewa? Vidude vidude vile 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 vya kwenda kuogelea vile.
Oh, okay, swimming costumes. Yeah.
Yeah. And then again, watu wakawa wanaanza kujiuliza like anavovaa hivi hana wazazi au vitu vya namna hiyo, stuff like that. Wewe familia yako wanachukuaje ukiwa wanaona picha kama zile?
Unajua mimi katika familia yangu nimezaliwa peke yangu, mtoto wa kwanza na wa mwisho.
Oh yeah.
Yeah. Alafu maisha yangu yote nimekuwa nikilelewa na mama yangu.
Oh yeah.
Babangu alishatanguliaga mbele za haki.
Oh yeah.
Kwa hiyo mama yangu ni mama, lakini ni mama kijana, as in ni mama ambaye amewahi kunizaa, kwa hiyo ni umri pia.
RIP.
Kama yani the life ya mimi, lifestyle yangu na mama yangu ni kama mtu na dada yake.
Kwa hiyo anaelewa this Instagram kinda.
Yaani mtu ambaye anaelewa sana, alafu ni mwaka 2016, sio kama tuko 90 na ngapi huko, no. Ni kitu ambacho yani siku hizi it's okay.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo like anachukulia kawaida kwa sababu pia kama sio mzee kiivo haimshangazi sana.
Yeah, na pia anaelewa kama ni kazi. Yeah.
Oh yeah.
Na mwisho wa siku mavazi haimaanishi kama ni tabia, no. Kuna watu wana cover up mwili wao muda mwingi, wanaziba na kila kitu, lakini they have like tabia mbaya kabisa.
Oh yes.
Yeah.
Kuna comment huwa zinakuja kwa models kama nyie warembo hivyo ambao mnavaa vizuri sana. Wengi wanaamua kuipa bold hiyo kauli, wanaifanya inakuwa bold na kuipigia mstari kwamba umodo ni kama uhuni tu hivi nini, sio sawa. Kwenu nyie mkiwa mnasikia comment kama hizo zinakuwa mnazichukuliaje, and is it true kwamba umodo ni uhuni?
Kwa mimi hapa sipatagi comments hizo nyingi sana kwa sababu nadhani unategemea na modo yupi pia na jinsi unavyojiweka.
Yeah.
Kama mimi ni kazi tupu, hata kama mtu akiona picha, kwanza picha yangu I'm pretty sure I have one of picha kali sana hapa Tanzania. Kwa hata mtu akiona picha yangu anabaki, hii ni kazi. Yaani atasema of course picha nzuri kavaa like swimming costume and stuff, lakini atajua hii ni kazi.
Oh yeah.
Yeah.
All right.
Lakini kuna watu ambao wanapiga picha ambayo kwanza hazieleweki, alafu wanabaki hichi ni nini?
Watu kama hao, wewe kama modo, don't you think kwamba kama wanakuharibia hivi ya fani yako,
Yeah. Haiwezi kuniharibia mimi kwa sababu mwisho wa siku
si anatia doa hiyo industry yote ya umodo? Wewe unachukuliaje ukiona models kama hivyo amefanya vitu vya namna hiyo?
anatia doa. Mi naona watu wengi wanakuwa kama utoto. I believe kama inakuwa kama foolish age, hawajajua bado. By the time wakiendelea kukua na kuendelea kufanya kazi watajua na watabadilika eventually.
Yeah. All right.
Yeah.
Kumekuwa na hizi issue kwamba video music za mziki, wasanii kama hawawalipi models vile ambavyo wanapaswa walipe.
Okay.
Kwako wewe unaona ni
Okay. Narudia tena. Unajua kila kitu.
unaona wewe like is it true kwamba mnatakiwa mlipwe vizuri zaidi, lakini kama wasanii wanawachukulia poa?
No, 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 no. Okay, narudia kitu kingine pia. Inategemea na mtu jinsi unavyojibrand na unavyojiweka. Kama umekaa kiburebure na unajua kuna wanawake wengine hawaitwi kwenye video. Mtu anasikia mtu ana video anaenda pale anaomba, mimi hata bure tu nitafanya. Of course hata kama ukiwa mzuri kiasi gani, yeah, hata kama ukiwa mzuri kiasi gani, hakuna atakayekuchukulia serious na hakuna atakayekulipa.
Aonekane.
Kwa hiyo it's all about you. So, yeah.
Oh. Lakini unafikiri hii issue kwamba pia wasanii hawalipi vile models wanavyostahili ni kitu sawa au ni aje ni aje?
Si sawa kwa sababu I believe wasanii wanakuwa na pesa zinazotosheleza kabisa, ndio maana mpaka mtu anaamua kufanya video, always mtu asingefanya.
Oh yeah.
Lakini pia kosa inakuwa kwa modo pia, kwa sababu kama ukiweka msimamo kwamba siwezi bila hii, ni bora ukose kazi yako, lakini ukose kufanya hiyo kazi, lakini uwe umeongezeka kitu, kuliko kusema nifanye for free alafu hadhi ishuke. No.
Pigia mstari, nimeielewa sana hiyo. So right about now neno unabonyeza mdundo gani tena mwingine na kwa nini?
Yeah, namba 4 inakuwa nyimbo ya Do You Mind by DJ Khaled, yuko Nicki Minaj na watu wengine kibao katika hiyo nyimbo.
Yeah.
Why? Because it's a dope song. Alafu I love Nicki Minaj.
Oh yeah.
Yeah.
Do you mind though?
I do sometimes.
Oh yeah. Yeah. Hey, yes, you already know. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka 8 kamili mchana. Mimi ni the Baddest boy Omari Tambwe, live kutoka Kawa Beach, Dar es Salaam, hold it down. Unaelewa kila Jumamosi time ni ya 6 mpaka 8 kamili mchana. And today I got the beautiful herself, kama mchina fulani hivi. Kumbe mtoto anatokea pande ambazo mimi natokea Tabora, Mboka Manyema, you already know. Mtoto fulani hivi Hamisa MOBETTO, a queen without a crown.
Asante. Zote zangu hizo.
Yeah. Yeah. Bana Hamisa, wasanii wengi wanatamani kufanya video na wewe, vichupa na wewe.
Abe.
Ili msanii afanye kazi na MOBETTO kama video queen, inabidi awe ajipangaje, ajipange vipi?
Kwanza kabisa lazima awe na nyimbo nzuri.
Oh yeah. So kwanza unasikiliza nyimbo.
And I have to love the song in order for me to do the music video.
Oh yeah.
Yeah, and secondly inabidi awe pia video production iwe nzuri. Kwa sababu tunakuza brand, hatutaki kuiharibu.
Oh, company ile. Oh yeah.
Yeah, alafu mwisho awe pia na mkwanja mzuri wa kulipa kwa sababu mwisho wa siku ni kazi.
Yeah, kufanya video kwako ni how much?
I can't say how much exactly, but I can give you a range, like from this point to this point.
Oh yeah.
Yeah.
Na inategemea na scene unazoonekana au inategemea na the whole video au package ikoje?
Like inabidi iwe niwe main character of course, ambayo inakuwa sasa ndo nakuwa kama nabeba vitu.
Oh yeah. Kwa lazima kwanza Hamisa MOBETTO awe main character.
Yeah. Yeah.
Oh yeah. Other than that, kinyume na hapo vitu vifanyiki.
Hapa yani bila hivyo vitu vyote nilivyosema haifanyiki.
Oh yeah. All right. Rangi gani ambazo kwako ni favorite? Rangi gani ambazo unazielewa sana?
Napenda pink kwa sababu I'm too girl, unavyoona mimi babi babi kabisa.
Yeah.
Alafu napenda white kwa sababu it's cleaner. Alafu napenda black kwa sababu it's dark.
Ah, black. So rangi tatu, pink, black and white.
Yeah. Yeah.
Oh yeah, I like that. Kwa Hamisa MOBETTO, weakness yako kubwa ni nini na huwa unafanyaje ku overcome?
My weakness in terms of
Yeah. A major weakness ile ambayo like kwenye kazi zako, kwenye mambo yoyote yale, na huwa unafanya nini kui overcome?
I don't know, like my biggest weakness must be like kwa mimi kwa kazi, si ndio? Sio kwa familia, sio kwa personal issues.
Yeah.
My biggest weakness inakuwa kuona mimi na confidence sana kwenye online.
Oh.
Sina confidence live. Kwa hiyo sipendagi kuonekana like hivyo, na utaona tu picha lakini unione. Kwa hiyo inapotokea pale mtu akiniona nakuwa sijui kudeal vipi na shabiki. Na kwa yani sijui kama nikubebe, nikukumbatie, nikufinye, like I don't know.
Yaani hujui anakuchukuliaje at that time. Oh yeah. So ikitokea kama hivyo, what do you do? Wewe unajikataa, unamwambia bana kama vipi baadaye?
No. Of course nitakusalimia, I'll be like, "Oh hi, yeah, mambo poa." But it will be so awkward kwa sababu I don't know like hiyo like yeah, like but I always like try to be as sweet as I can be.
Hiyo connection haipo hapo. Oh yeah. Oh yeah, I like that.
Yeah.
As sweet as you can be.
Yeah.
Vanilla, sweet kama vanilla. Tari sana. Ya kibabe sana hiyo. So plan zako zimekaa vipi? Kama nilivyosema mwanzo, brand ya Hamisa kila time imekuwa inaenda inakuwa, na this time nimeona ulidondoka SA ukapata matuzo nini.
Yeah.
So baadaye tuje kuona kwamba MOBETTO anaweza kaja katokea katika video za wasanii wengine wakubwa nje ya Tanzania.
Yeah, nishapokea like a couple of deals za video za nje, lakini unajua kufanya video ni sasa kuachia nyimbo.
Yeah. Yeah.
Like inabidi uache hii kwanza ikae muda fulani hivi ipite and then ndo utafanya nyingine, kwa sababu mwisho wa siku watu wasikuchoke na wakuone kila siku mpya na kila siku kitu kiwe kinaongezeka.
Oh yeah.
Yeah.
So hizo deals ambazo umepata ni za watu gani?
Nigerians of course.
Nigerians.
Yeah. Sitaki yeah.
Ni TEKNO nini? Let me guess.
Kwani umesema I'm not gonna say.
Is it TEKNO? Oh yeah. Lini zina happen?
Probably huko huko mwakani mwakani, ili unajua nimetoka kufanya Salome, kwa hiyo nikae kae kidogo watu wasahau sahau kidogo, afu itoke bomu lingine.
Oh yeah, hilo ni bomu eh.
Yeah.
All right, I like that. Vipi kuhusu yeye na Diamond, mahusiano yao Mary? He.
Then ding ding ding.
Ding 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 ding. Anasema vipi kuhusiana kuhusu yeye na Diamond mahusiano yao? Ni Mary bana.
Oh, am I supposed to jibu?
Yeah. Ametuma SMS hapa.
Diamond gani kwani, like Almasi? Ui, ama Diamond mwanamuziki?
Yeah, Baba Salome.
Baba Salome? No.
Umeshamsoma Mary though. Though Mary hujasema pia unatoka wapi, but it's okay, yeah.
No, Baba Salome bwana, Baba Salome bosi wangu.
Boss, eh?
Yes, can I
B O B O S S.
Yeah.
Yeah. Mtu ambaye nafahamiana siku nyingi. Yeah, kwa sababu unakumbuka tulivyokuja last time pia,
Last time wakati unafanya the playlist uliniambia Diamond mlikutana naye kwenye video ya
unajua mimi najua na Diamond kama miaka sijui 6 iliyopita. Unakumbuka tulifanyaga video ya mawazo?
Yes, ndo nakwambia last time wakati unafanya the playlist uliniambia kwenye Mawazo ndipo lipo mara ya kwanza kukutana na Diamond.
Yeah. Yeah.
Yes, sasa kwa nini kumekuwa na hizi story nyingi sana Hamisa una date na Diamond?
Kwa sababu kwanza like unajua mimi sitokegi sana kwenye party. Ni mtu ambaye sijihusishegi sana na watu like wasanii wenzangu. Kwa ilivyotokea kwamba unajua pia ukishafanya uwezo kufanya video mbili wa msanii mmoja. Nimefanya Mawazo and then tena unatokea Salome, like mtu atajiuliza.
And then Salome.
Pili, like nilikuwa kwenye birthday ya mama yake vile karibu.
Yeah.
Kwa lazima mtu pia ajiulize. Pia he has been my friend, like one of my kabisa wavulana ambao ni marafiki zangu sana. Kwa lazima mtu ata question.
Oh yeah. Mna share vitu.
Yeah, kwa hiyo mtu akikuona hivi mwanamke mrembo na mwanaume mwanamuziki, especially kama mwanaume ni Diamond, ana historia kutoka na wanawake wazuri wazuri, lazima utaulizwa kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa zikatoka zile story pale kwamba zilionekana hereni kule, Mama T akalipuka Mobeto.
Mtume.
Hizi zote zinatengeneza maswali ambayo yanaulizwa hapa. Unanielewa zile hereni zilikuwa zinafanya nini kule kwa Mondi kule Madale, hereni zako?
When Mama T alivyoripuka hakusema earrings ni za kwangu. Unajua kwamba at least angesema kwamba Hamisa, come and get your earrings, but no, alisema tu like whoever loved your earrings you should come and get them. So then I can say kwamba those were not my earrings. Pamoja kuna watu sio wamekuta picha sio muunganishe and stuff and stuff, lakini kwa sababu Hamisa ndo anahusika au anahusishwa na kutoka kimapenzi na mwanamuziki Diamond, kwa hiyo lazima kitu chochote kitakachotokea itakuwa ni Hamisa.
Yes.
Kwa hiyo no.
Mtu wa kwanza kumfikiria.
Alafu people may never know kwa sababu kila kipindi ndo kipindi kile cha Salome. Sijui ni leo kesho Salome ndo imetoka. Yaani ni hivyo. You never know kwa sababu labda earrings ilikuwa shooting, vitu vilivyorudi nyumbani vikarudi vile. Yeah, you never know. Na labda mwanaume alizani labda ni vile vitu pia ni viko vya Zari and stuff vikakutwa vikaamua kuwekwa chumbani. You never know.
Oh yeah.
Yeah.
But we na Zari mko sawa? Inaonekana kama mnavutana sana hivi.
Well, me and Zari, unajua huwezi kusema kwamba tuko sawa kwa sababu me and Zari hatujawahi kuwa marafiki.
Yeah.
Like mimi nimemjua Zari kwa sababu kadhaa na Nasibu na Diamond.
Na unampost mtoto wake pia.
Yeah. Na nampost mtoto wake, of course kama birthday lazima nimpost kwa sababu ni mtoto wa bosi wangu.
Oh yeah. Boss.
Yeah,
Boss ambaye ana
kwa hiyo mwisho wa siku mtoto ni malaika and stuff.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, siwezi kusema kama nina matatizo naye au nina raha naye kwa sababu mwisho wa siku hatujawahi kuonekana pamoja, hatujawahi kukaa pamoja hivyo.
Oh yeah.
The only thing ambayo nimewahi kumuona Zari ni siku ya 40 ya mtoto wa Tifa. That's the only day ambayo nimewahi kumuona Zari.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So we na Zari hamuivi kiivo na nini?
So kama tu hivi, like we're not friends, we're not enemies. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo there's nothing in between. Kwa hiyo hakuna uhusiano, yeah.
There's nothing in between. Oh yeah. Hauoni unatengeneza maswali ya kuna kutaka kuaminisha watu pale ambapo ilikuwa ni birthday ya Diamond, uliposti picha ya ambayo mlifanya kwenye shoot ya Salome, wewe na Diamond mmevaa vile vitenge vitenge, mmependeza, alafu ukaweka kile kikopa kile ambacho kina kimshale pale katikati, watu wakaripuka wakasema oyo,
Yeah. Yaani kwa sababu kimshale, yani kimshale kizua matatizo. Kwanza kabisa, I think watu walitakiwa wastuke kama ningepost picha ambayo iko tofauti na siku ya Salome.
kile kikopa kile.
Ile picha ni siku ambayo tumefanya kazi na ni kipande cha nyimbo. Kwa hiyo there is nothing special about that picture kwa sababu ile picha nadhani kila mtu anaijua kwa sababu ipo katika hiyo nyimbo. Hicho kipande kipo katika hiyo nyimbo. And secondly, kwa sababu mtu unajua ikifika siku ya birthday mtu utawish mambo mengi, like unajua birthday mtu anaandika caption ndefu and stuff. Kwa hiyo mimi the only thing I did kwamba happy birthday boss. Of course lazima utaweka emojis, either a kiss emoji ambayo kama ningeweka a kiss, no, kama ningeweka kiss emoji ingekuwa zaidi ni tatizo.
So you're kissing your boss, huh? Oh yeah.
Ningeweka alama ya kopa ambayo ya nyekundu inaashiria mapenzi ingekuwa matatizo.
Au ile papo ile.
So at least ile kimshare ya pink is kind of cute and it's yeah.
Sio kwamba kama umeumizwa hivi kwamba Mama T amechukua nafasi.
No, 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 no. No, kwa sababu kama ingekuwa ya kuumiza ningeweka
Because ile post yako mara baada ya muda nikaanza kuifuatilia, nikaona kuna comments nyingi sana pale chini.
of course ilipata comments juu nyingi sana, like nyingi.
Yeah, uliona eh?
One of the pictures ambayo nimepata comments nyingi sana. Of course, kwa sababu vitu vyote vinatokea, nilikuwa sijawahi kuongea kitu, sijawahi kukubali, sijawahi kukataa.
Yeah.
Kwa hiyo na kila mtu siku hiyo, kwa sababu kila mtu alikuwa anasubiri ni post, like atampost atompost. And of course as my boss, as my friend, as my brother and stuff, lazima nitamposti na nitamwambia happy birthday.
All right. All right, talking about boss. Diamond ni boss wako kivipi?
Boss wangu kwa sababu kaniajili kwenye Salome.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo amenilipa, nilikuwa mfanyakazi wake. And also amewahi alinipaga pia kazi like ya Kuandaa birthday ya mama yake and stuff ile. Like that's why I was there.
Oh. Na ndo maana ulikuwa karibu sana that day.
Yeah, that's why I was there. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Oh. Oh, so it was Diamond ambaye alikupa kazi.
Alafu pia unajua kuna ile wakati wanazindua my number one video.
Yeah.
Kipindi hiko pia walikuwa wanasema mimi natoka na Diamond kwa sababu pia alinipaga kazi ile, pia nikawa nimesimamia, nimeita ashes kila kitu.
Ah.
Yeah.
Kwa nini anakuchagua wewe? Hauoni kwa sababu ile pia ilitengeneza maswali kwamba kwa nini Hamisa yuko karibu sana na mama yake na Diamond kwenye birthday nini, like yeye ndo anaandaa kila kitu hadi ile sare, hadi ile sare.
Kwa sababu
Watu wakaanza kujiuliza maswali pia, na of course Mama T alimind. So alikuwa yeye hafahamu kwamba wewe ndo umeandaa birthday ile.
of course I think Mama T alikuwa anafahamu. Unajua kwa sababu huwezi kujua vya ndani, kwa sababu mwisho wa siku mfanyakazi huwezi kujua kwamba bosi wako sijui mkeo amekula au nini, huwezi kujua hicho kitu. Lakini lazima atakuwa amefahamu, especially kama amenona vile. Unajua mpaka mwanamke kuingia katika nyumba ya mwanamke mwingine, it means babu na bibi wameruhusu. Kwa sababu kama mimi niko katika sherehe, yuko nyumbani kwangu na yuko mwanamke ambaye sihitaji awe yuko pale, I have the audacity and power ya kumwambia mwanaume wangu kwamba I don't want this woman in my house. It's very easy. Na akatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kwamba waliongea nini au kitu gani au nini, lakini najua nilipewa kazi nikadeliver kitu ambacho nilistahili na nilipaswa kudeliver.
All right.
Yeah.
E bana, umemsoma Mary na mimi pia nimeongezea vya kwangu hapo, so sio kesi. Yes, you already know, eh? Kwenye show la Kibabe the Playlist mpaka 8 kamili mchana, got Queen Without a Crown Hamisa MOBETTO, mchina fulani hivi, unanielewa? Yes. You already know, eh? You already know, eh? Guys, boys and girls, ladies and gentlemen, hold it down mpaka 8 kamili mchana. The Baddest boy Omari Tambwe back again kwenye show la Kibabe the Playlist. I got the beautiful Hamisa MOBETTO, a queen without a crown.
In the building.
Yes, yo. Tulikuwa tunapiga mastori kibao hapa. Washikaji kibao Hamisa wanataka kama vipi wape namba zao, sasa siwezi kuzitaja hewani. Wanauliza umeolewa, ni aje ni aje nini, washikaji wanataka kukaa na wengine wanataka kusimama kabisa. All right. We've been talking about Diamond and stuff like that.
Yeah.
Umeniambia kwamba you guys are not dating.
We are not dating.
Ndicho ambacho umejaribu kuniambia, na umeniambia kwamba wewe na Mama T Zari sio maadui wala sio marafiki.
Yeah.
So mko kati kwa kati.
Yeah.
Swali langu ni kwamba are you dating anyone? Upo kwenye mahusiano na mtu yoyote right now?
Hapana, mi niko single kabisa.
Oh. Basi inabidi tutafute album.
Kabisa, inabidi tutoe album kabisa, maana huu single sasa umekuwa too much.
Ya, sio yani sio mimi na wewe tutoe album. Kwa sababu mimi na album yangu tayari.
You're crazy.
Hawa washikaji hao ambao wanatafuta hizi namba. Bana washikaji, mmesikia? She's not dating anyone. So yes, kama kuna mwana, what are you looking for a guy though?
Yeah.
Vitu gani ambavyo unaona like nikipata mwanaume mwenye sifa hizi ndo naweza nikadate naye?
Kwanza inabidi awe na roho nzuri. Yeah, like mwanaume mimi mpaka nikudate I have to kuamini kama una roho nzuri ili usije kunitenda, usije kunitesa, usije kuninyanyasa.
Roho.
And then awe mrefu mrefu. Kwa sababu mimi ni mrefu.
Oh yeah?
Kwa hiyo sasa nikiwa mrefu tena alafu akiwa nitakuwa kama nakuonea, it's not fair.
Yeah. Yeah.
And then awe ana macho fulani hivi.
Unapenda macho eh?
Napenda sana macho, yani sijui kwa sababu nina macho madogo ya Kichina, lakini napenda macho hivi. Ili baadaye hata huko tukija kuzaa watoto wengine wawe wana macho macho pia.
Yeah. All right.
Yeah.
Mwanzoni mwa mwaka jana au mwishoni au katikati, sitakumbuka vizuri au kama vipi ya. Ulikuwa unasafiri sana, unaenda Dubai, unaenda China, no, Dubai, Afrika Kusini, Kenya, Nigeria, kitu kama hiko.
Yeah. No, no. Sini. Yeah.
Na watu wakawa wanasema Hamisa yuko so frustrated. Ulikuwa unasafiri kwa sababu ya kweli kuwa frustrated au ulikuwa unasafiri kwa sababu ya kuwa na kazi zako?
No, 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 no.
Like ulikuwa kuna vitu vimekubother, unaona kama vipi mimi nisepe zangu.
Bora ukimbie, hell to the no.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunaona tu zile leo Nairobi, kesho Nigeria, kesho kutwa Afrika Kusini.
Ya kwanza people should know kwamba kusafiri ni bahati pia, unajua kutoka kwenda kuangalia hali nyingi, ya mazingira mengine na kila kitu, kukutana na watu wengine, it's refreshing, it's a very educational kwa sababu unakuwa unajifunza culture za watu.
Yeah.
And no, it's not because I was not depressed or anything like that. Yeah, I was just kwa sababu unajua nilikuwa na mimba ni miezi 9, then unakuja unanyonyesha, then ukishamaliza hapo inabidi you have to take like some time off, na lazima uachishe mtoto, kwa hiyo mtoto inabidi uwe mbali naye kwa muda kidogo. Yeah.
Ah. Nyema modo huwa amnyonyeshi sana nasikia.
Yeah, so it depends kwa sababu unajua hospitali siku hizi wanasema mpaka miezi 6. Kwa hiyo mimi ninyonyesha kama mpaka miezi 7.5.
Oh, miezi 7 na nusu.
Yeah. Yeah, ili maisha yaendelee, kazi ziendelee, yeah.
So ile haikuwa kikazi, ile ilikuwa ni kwenda tu mwenyewe kwenda kuball.
Nairobi and South Africa ilikuwa kikazi, lakini Dubai no, Dubai was for fun. Like I had to enjoy. I love Dubai, so I had to enjoy na nini na nini na nini hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Wewe ni mmoja kati ya modo ambao umekuwa uko karibu sana na Esma dada yake na Diamond.
Yeah.
Hichi ni kitu kingine ambacho pia watu kinawapa maswali mengi sana, like kwa nini umekuwa karibu sana na dada yake na Diamond, na inaonekana ni kama kuna vitu hivyo vinapikwa nyuma ya pazia ukishirikiana like na dada yake, sometimes mama yake anahusishwa, kama kuna mapinduzi fulani hivi yanafanyika kwa ajili ya kuja kumpindua Mama T.
Na Esma. Kwanza watu wanabidi wajue kitu kimoja. Diamond si mtoto. Yaani Diamond Nasibu sio mtoto labda miaka 18, no, ni mtu mzima. And pili, sasa hivi sidhani kama dunia hii tulipo kwamba mwanaume anachaguliwa mwanamke. No. Especially kama mwanaume ambaye yuko very powerful, ana maendeleo as in success, he has his own cash and what not. So Esma, ukaribu wangu mimi na Esma haujaanza leo wala juzi wala jana. Like Esma has been my friend for a very long time. Kama ninavyokuambia, kama if nimemjua Diamond miaka 5 sasa hivyo iliyopita, that means I've known Esma maybe perhaps sasa 6 years, miaka 6 iliyopita. Esma amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Lakini na of course watu walikuwa wananiona mimi na Esma before hata hizo mambo za Nasibu, lakini kwa sababu tuwasha kuona na Diamond sasa hivi wanabidi watafute kukuunganisha naye. Lakini no, Esma has been my friend forever. Hata birthday ya mwanae Taraji nilikuwepo, vitu vyote like mwanangu birthday yake. Yani ni mtu ambaye wa karibu sana kwangu. Alafu kitu kingine nadhani kwa sababu mimi na Esma kuna kama tunafanana kwa mbali mbali, kama mtu akiona anabaki hivyo.
Oh yeah.
Na kwa nini sio kama kila mwanamke mzuri ambaye anakuwa karibu na dada yake inamaanisha kwamba lazima mdate Diamond. No.
Oh yeah.
Diamond ni mtu mzima mwenye akili zake na ana uwezo na ana upeo wa kuchagua mwanamke ambaye yeye anahitaji, sio kwa sababu ya mzazi wake amwambie mdate huyu. No.
All right, right about now unaenda unabonyeza mdundo gani kwenye the playlist na kwa nini?
Right now we are going to go for mbona kama sasa napata wasiwasi. Nichague nyimbo gani jamani? Inakuwa namba 3, si ndio?
Yeah.
Well, let me go for No Kissing Baby.
Kwa nini no kissing?
I love the song. I love the beats. I love everything. Yeah.
Oh yeah. E bana Mobetto, kuna ile picha uliwahi kupiga upo na joka kubwa hivi. Hivi ulikuwa uogopi? Kwanza ilikuwa wapi ile?
Ile tulipiga ilikuwa a studio shoot ambayo nyoka walikuwa wawili.
Yeah. E bana.
Walikuwa nyoka wawili na walikuwa kubwa sana. Mmoja alikuwa amenipita hata urefu.
E bana.
Lakini sikuogopa kwa sababu ni kazi, alafu akishakwambia ametoka sumu na hivyo ni changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi. Yeah.
Oh yeah. Zilifanyika wapi? Ni Kenya ilikuwa?
No, ilikuwa hapa hapa kwenye studio za Manifesta.
E bana.
Yeah.
E bana. Unajua zile picha nilikuwa nazitazama and I was like, damn.
Watu wengi huogopi kwa sababu unajua, I think kwa sababu ni mimi nimekaa hivyo kibabli babli, kiuoga uoga, kwa mtu anaona amepata ujasiri wa kupiga picha za nyoka, haogopi. Yeah.
All right.
Na alinikojolea, sijui kwa nini nyoka alinikojolea.
Oh. Oh yeah. Hatari sana. Ah, okay. Sawa. Imebidi ni hold hiyo. Wewe ni moja kati ya warembo ambao unasumbuliwa sana. Umeona hapa sasa hivi kwenye mtandao watu wengi wanataka namba, siwezi kuzitaja hewani. Najua washikaji kibao sana wanakuemea. Una deal vipi na challenge ya wavulana kukusumbua sana kukutaka?
Huwezi kudeal na hicho kitu. Yani like kwanza hakizoeleki.
Oh yeah.
Yani hakizoeleki kabisa kabisa kabisa. Especially yani kwangu yani hakizoeleki kabisa. Lakini ni vitu ambavyo ukishajua unachokitaka, ukishajua unataka nini katika maisha inakuwa it's okay kwa wewe kuchagua na kuweza kuhimili.
Does that bother you? Wewe na kukata?
It doesn't bother me at all kwa sababu unajua mwanamke usipotongozwa unaweza ukalia. Yani yeah, kwa sababu kila mwanamke ni sasa nivae nipendeze afu mtu nilivyoingia tu kitu cha kwanza uliniambia umependeza.
So unapenda ya? Oh yeah.
So yani ni kitu ambacho lazima ukisikie raha. Kwa hiyo sasa unajua kama hata mzazi mwanae asipotongozwa baki mwanangu sijui ana matatizo gani, mbona hata atongozwe hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
So kuna mwana alishawahi kupata Zari? As in yes, katupa karata kitu kikatiki. Yaani ukajaa.
Hapa no, kwa mimi yani kwa mimi haiwezi kutokea kama sijui nimetoka tu ghafla hivyo, no. Lazima like I have to get to know you first. Na uwe una kitu ambacho zaidi ambacho nitakuwa more mimi ni mtu ambaye I lose interest so much, like nakuwa bored in a minute. Kwa hiyo inabidi kwanza anyway very like you have to be funny.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, pia kwa sababu like tunabidi tuongee, so ninakaa pale na kusikiza, afu I'm like, unaongea nini? Like una cha kuongea kingine. Kwa hiyo yeah, you have to be very interesting.
Oh yeah. All right. We're charming.
Yeah.
All right, boys and girls, ladies and gentlemen. Yes, I got a queen without a crown, Hamisa MOBETTO.
What's up?
You good?
I'm great.
Who's your celebrity crush? Ni star gani ambayo una crush naye?
Hapa Tanzania?
Yeah.
Hapa Tanzania sitaki bana. Nje. Labda niseme nje.
Nje ni nani na bongo ni nani?
Nje nampenda, kuna mwanaume anaigiza.
Oh yeah.
Anaitwa George Clooney.
George Clooney, eh?
Oh yeah. So kijana, ni mtu mzima, ni mbaba, lakini wale baba ambao wanazeeka yani na ule ujana wao.
Ujana wao wako sawa. Na bongo?
Bongo. Bongo naomba tu niache.
Ni couple gani ambayo unaielewa sana bongo?
Bongo couple gani ambayo naelewa sana?
Yeah.
It's have to be JUX and Vanessa.
JUX and Vanessa.
Definitely.
Oh yeah, all right.
Yeah.
Right about now unaenda unabonyeza mdundo gani alafu tuje kumalizia mastori ya mwisho mwisho.
Unakuja ni namba 2 ambayo ni BARNABA, Lover Boy.
Oh yeah.
I love BARNABA. Sana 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 sana. He's very talented sana sana sana. Na nyimbo zake yani mimi. Kwa hiyo it's Lover Boy BARNABA by BARNABA Classic.
BARNABA Boy, ngoma inaitwa Lover Boy. Yes, BARNABA Boy, ngoma inaitwa Lover Boy kwenye show la Kibabe the Playlist. Yes, yo, time imekata sana. So inabidi nimalizane na Hamisa MOBETTO fast fast alafu amalizie ile ngoma ya mwisho ambayo anaikubali kwenye show la Kibabe the Playlist. Sasa Hamisa, sasa hivi tunachoenda kukifanya kabla hujaenda kubonyeza ngoma ya mwisho ni maswali ya yes no, ndio hapana, yeah? Alafu tukitoka kwenye yes no tutaenda kwenye chagua moja, and then tukitoka kwenye chagua moja tunakuja kwenye bado bado.
I said sikujua kuna yes no.
Yes, tunaanza na yes no. Una date na Diamond?
No.
Una mimba ya Diamond?
No.
Una beef na Lulu?
No.
Eti ni video Salome hukulipwa hata 100?
No.
Unataka kumpindua Zari kwa Mondi?
Hell to the no.
Una bwana mwenye mipesa nasikia ni Mkongo?
No.
Au umeshawahi kudate na Jibaba?
Yes.
Umeshawahi kufumaniwa?
No.
Oh yeah? Ulishawahi kuhongwa mihela?
Yes, of course.
Oh yeah. We na Diamond ni friends with benefit?
No.
Una bifu na Lulu?
No.
Alright, sasa hivi ni chagua moja. Kati ya Hamisa na Maggie Vampire nani modo mkali?
Sintajichagua mimi, Hamisa.
Kati ya Diamond na Alikiba nani msanii ambaye unamuelewa sana?
I have to choose one.
Yeah, chagua moja.
Diamond.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, kati ya Wema na Zari nani ambaye unamkubali zaidi?
Wema.
Kati ya Wema na Zari nani ambaye ni rafiki yako sana?
And Wema is not my friend, but tunajuana, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
SHETTA na BIL NAS nani ana swag?
SHETTA.
BIL NAS na DARASSA nani rapper noma?
DARASSA. I love too much.
Oh yeah. iPhone 7 na iPhone 7 na S7 unapenda simu gani?
iPhone 7. I'm an iPhone baby.
Oh yeah.
Yeah.
Kufanya video na kufanya matangazo, nini ambacho unapenda zaidi?
Matangazo.
Rihanna na Beyonce?
Beyonce.
Chris Brown na Trey Songz?
Chris Brown.
Alright, hii sasa ni bado bado. Ni simu gani ambayo bado hujawahi kuitumia unaishi kuitumia?
Simu.
Yeah.
iPhone 7 Plus.
Hotel gani ambayo bado hujawahi kulala? Ambayo una wish yani?
Kuna ile hoteli ya Zanzibar, sijui inaitwaje ile nzuri ile, sijui jina lake.
Oh yeah. Nchi gani ambayo bado hujawahi kwenda unatamani kwenda?
I want to go to France, especially I want to go to Paris.
Oh yeah.
Yeah.
Msanii gani ambaye hujawahi kufanya naye video na wish ufanye naye video?
Internationally?
Yeah.
Internationally it have to be Chris Brown.
Oh yeah.
Naendelea ndoto zangu.
Alright. So right about now unaenda kumalizia ngoma gani ya mwisho kwenye show la Kibabe the Playlist na kwa nini?
I'm going my last song, of course, which is my favorite, ambayo pia nipo kwenye video. It's Salome, kwa sababu naipenda sana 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 sana.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Guys, tunawatakia weekend njema. Bana Hamisa, thanks for coming through.
Anytime, babe.
Oh yeah, you already know. Bana nakutakia weekend njema. Hamisa amemalizia ngoma ya Salome na Ray Diamond pamoja na Rayvanny.
Rayvanny.
The Playlist.